Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wiki njema tunaenda kuianza, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vile tunavyoenda kumalizia huu mwaka. Na tunapoenda kumalizia huu mwaka, yapo mambo mengi ambayo Mungu anaenda kutusaidia, na tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana ili tuweze kubarikiwa. Lakini ndani yangu Roho Mtakatifu ananisemesha sana kwamba tutakavyojiweka wakfu kwa Bwana leo, tujiweke kinyume na giza la uharibifu mwishoni mwa mwaka. Naomba hili jambo usilichukulie kawaida. Tunaona Biblia inaeleza kwa habari ya kujiweka wakfu ni kutengwa kwa ajili ya kubarikiwa, lakini pia ni kutengwa kinyume na uharibifu wa nguvu za giza. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walitakiwa kujiweka wakfu ili wabarikiwe. Na tunaposoma katika kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 29, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya wanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Kuna baraka ambazo zimewekwa kwa ajili ya watu kubarikiwa, na Mungu anataka wajiweke wakfu. Lakini Roho wa Bwana akawa ananisemesha sana kwa habari ya mwishoni mwa mwaka. Kuna matukio huwa yanatokea ambayo adui anataka kuyafanya, yani adui anahangaika kuyapromote yale matukio yaonekane kama ni matukio ya kawaida mwishoni mwa mwaka. Kumbe ndio makafara yanafanyika mwishoni mwa mwaka. Mwishoni mwa mwaka kuna mtu mmoja alikuwa namhudumia, aliongea vitu vya ajabu sana. Akasema hivi, sisi, yeye alikuwa ni mchawi kabisa, lakini alivyookoka zile roho zikamtesa takriban kama miaka miwili hivi tulikuwa tunashughulika, kwa sababu alikuwa kwenye rank fulani hivi huko juu za uchawi. Kwa hiyo kukawa kuna uharibifu mwingi unamfuatilia na makafara mengi ameyatoa. Siku moja akaniambia, akasema, mchungaji, yani usione kama vile kwa nini hii kitu inanirudia. Akasema nimetoa makafara mengi sana, nimeingia maagano mengi sana. Akawa ananisimulia anasema kwamba nimeshaua sana, na akasema hivi sana sana nimelipa makafara kupitia ajali za mabasi, ajali za magari mabarabarani. Anasema kwamba sisi tunategeshaga tu kwa yoyote atakayejichanganya, hapo hapo tunachukua damu yake. Hasa nikawa najiuliza, anavyosema mtu anayejichanganya ana maana gani? Baadaye nikawa nataka kujua ya kwamba kwani ninyi hivi mnaweza mkamchukua tu mtu yoyote? Akasema no, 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 no. Hatuwezi kumchukua mtu yoyote, ila tunaweza kumchukua yoyote asiyekuwa na maagano na Mungu. Akasema hivi, nikauliza, kwa maisha hata Wakristo mnachukua? Akasema yani sio Wakristo tu, hata anayejiita ameokoka lakini hajakaa vizuri na Mungu tunabeba. Na siku moja akawa tuko kanisani anaongea, anasema hivi, hata hapa, anasema hata hapa kuna wengine, hapa kuna wengine, hata usiku tunawatumia. Kwa unakuta ni kitu fulani hivi ambacho kinakupa kutafakari, lakini Biblia imeeleza wazi kwa habari ya mtu kusimama. Na ndio maana huwa anasema ukiona uzito wa kufanya mambo ya kimungu, unaona kama unavutwa nyuma, ujue unataka utumike, au ujue mbegu fulani ya uharibifu inataka kupandwa. Yaani hakuna mbegu ya giza ama ya uchawi, ya nguvu za giza inayopandwa kwa mtu aliye moto. Ni kama vile chuma cha moto hakiwezi kushikika, ni lazima kwanza kipozwe, kimwagiwe maji ili kiweze kushikika. Kwa hiyo namna ukiona unarudi nyuma kwenye mambo ya rohoni, ujue kuna kitu kinataka kipandwe, kuna mbegu inataka ipandwe, kuna uharibifu unataka kuwekwe. Halafu baada ya hapo sasa uharibifu kishapandwa, ukishakolea, baada hapo anakuachia sasa. Wakati unaugulia ukisema urudi tena kanisani, utarudi tena, utaanza tena, kama ni ibada zaanza siku na Bwana, unaanza tena, lakini tayari uharibifu umeshapandwa, unajikuta unahangaika.
Kushughulikia ule uharibifu. Baba tuombe, saizi najisikia hivi, Baba tuombe, uchumi wangu uko hivi, Baba tuombe madeni. Lakini kumbe kuna siku yalikuja, Biblia inaeleza kwamba walipolala usingizi, adui akaja kupanda mbegu. Kwa hiyo unakuta ile mbegu huwa inasubiria mtu mmoja alale, mtu mmoja avutwe nyuma, mtu mmoja ashawishiwe, adanganywe na roho zidanganyazo. Akishadanganywa kwa habari ya kusikiliza ibada, usisikilize tena ibada hizi, sikiliza unayojisikia, fungua, sikiliza nusu. Yani vyote hivyo ni roho zinazodanganya, lakini kuna kitu kinapandwa hapo. Usitoe sadaka, sio lazima kujiambatanisha na sadaka. Sadaka, kwa nini utoe kila siku sadaka? Kwa nini utoe fungu la 10? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo unakuta ni roho zinazodanganya, halafu baadaye uharibifu kishapandwa, mtu anarudi mbio. Akirudi mbio unajikuta ni ukweli anahudumiwa, lakini anahudumiwa wakati maumivu tayari ameshamshikilia, uharibifu tayari ushaingia. Sasa tunapoenda mwishoni mwa mwaka na tunapojiweka wakfu siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu, Roho Bwana ananisisitiza kwa habari ya kujiweka wakfu kinyume na yote ya giza yanayoendelea mwishoni mwa mwaka. Kwa sababu nikirudi kwenye story ya masuala ya makafara mabarabarani, tunasikia mwishoni mwa mwaka kuna ajali nyingi. Jamani, mwishoni mwa mwaka mwe mnaendesha vizuri. Madereva ni wale wale. Si, hamna mtu anayekimbiza gari eti kisa huu ni mwezi wa 12. Haiwezekani. Hamna mtu anayeendesha gari vibaya kisa huu ni mwezi wa 12. Yamkini leo unanisikia ni dereva. Dereva ni dereva tu. Vile tahadhari unaokuwa nayo mwezi wa 7 ndio unaokuwa nayo mwezi wa 9, ndio unaokuwa nayo mwezi wa 12. Hakuna kinachoondoka kwenye ufahamu wa dereva eti kwa sababu ya mwezi fulani. Bali adui anataka kutengeneza ionekane kama vile ni uzembe, ni haraka zinazotokea kipindi cha Krismasi na mwaka mpya, kipindi cha mwishoni mwa mwaka, mwezi wa 12, watu sio wako hivi. Hapana, hakuna chochote. Dereva ni yule yule. Kwa hiyo unakuta adui anajaribu kuficha anachokifanya mwezi wa 12. Huyu binti, huyu mtu niliyekuwa nikimhoji akawa ananiambia kwamba makafara ya mwezi wa 12, kila mtu anayekuwa kwenye giza anahangaika huku na huku, kwa sababu kabla ya mwezi wa 12, yani kuvuka mwezi wa kwanza, lazima kuwe kuna makafara ulishayatoa ya mwishoni mwa mwaka. Kwa anahangaika kuyatoa ya ndugu, jamaa na marafiki, wanaenda kwenye watu wasiokuwa wavuguvugu wale ambao leo wanajiita wameokoka, kesho na maisha mengine, hao hao pitia. Kwa wanapitia, unaweza kukuta gari linaendeshwa na mtu hajaokoka, hilo basi unakuta waliopo ndani hamna hata mtu mmoja mwenye alama katika ulimwengu wa roho ya kujiweka wakfu. Kwa nini wasiyachukue hayo mabasi? Wanayachukua kwa sababu gani? Hajapatikana mtu mmoja. Kumbuka, mtu mmoja anaweza akaleta wokovu, watu wawili wanaweza akaleta wokovu katikati ya watu wengi. Hata Ibrahim aliuliza kwa wale malaika, je, mkiwakuta watu kadhaa Sodoma mtaangamiza? Mungu akasema hapana, watu wachache wanaweza wakaokoa wengi, hatuwezi angamiza tukikuta hii idadi. Kwa mtu mmoja kwenye basi fulani anaweza kuwasaidia wengine ambao hawana alama katika ulimwengu wa roho, wengine ambao hawajaokoka, wengine ambao hawajasimama. Mtu mmoja anaweza kazuia ajali kwenye eneo fulani kwa sababu ya ile alama aliyojiweka. Tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana, kinyume na giza lote, matambiko yote, uharibifu wote, uchawi wote unaofanyika mwishoni mwa mwaka. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa, tukaziteke baraka zetu, lakini giza liwalo lolote halitafanikiwa. Tunapoenda kuumaliza mwaka, tutamaliza mwaka kwa ushindi, kwa kumshangilia Bwana. Hakutakuwa na uharibifu wote utakaotokea. Tutakapomaliza mwaka, hakuna makafara ya kichawi yatakayotukuta. Hayawezi, hayawezi, hayawezi. Kwa jina la Yesu hayawezi, kwa sababu tumejiweka wakfu, tumejiweka alama ya kubarikiwa kwa Mungu wetu. Kwa tunapoenda mbele za Bwana na kujiweka wakfu kwa Bwana, yapo mambo mengi sana ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Na unapokuwa rohoni, unavyozidi kuingia deep, utakuwa unaelewa kwa nini kujiweka wakfu, alama katika ulimwengu wa roho inampa Mungu kumbariki yule mtu. Na unajiuliza kwa nini Mungu huwa anatafuta alama katika ulimwengu wa roho. Kwa nini Mungu? Mungu ni Mungu anayejua zaidi ya kila kitu. Mungu alikuwa na uwezo wa kujua hawa ni wana wa Israeli na asipite kuangamiza. Kwa nini anawaambia waweke alama kwenye miimo ya kuta zao? Anasema hivi, mtakapopita mlangoni, mtakapoiona alama ya sadaka mwana kondoo ile imewekwa kwenye miimo ya kuta zenu, basi hamtaangamia. Kwa nini anadai sadaka halafu iwekwe kwa alama kwenye miimo?
Kwa nini anataka ile kitu? Anataka apite iangalie, aachilie baraka, apite angalie, amrescue mtu, amuokoe mtu kwenye uharibifu. Kwa hiyo tunaona Mungu anawaambia wana wa Israeli, napita kumwangamiza mzaliwa wa kwanza wa Misri wote, lakini wekeni sadaka, chinjeni sadaka mwanakondoo, bandikeni ile damu yake, wekeni kwenye mimo ya milango yenu, sitaangamiza. Mungu anataka alama. Anataka alama. Si kwamba Mungu hawajui watu wake. Yeye ni Mungu ambaye anajua kila kitu, lakini anataka alama. Nataka tuende mbele za Mungu tukaweke alama katika ulimwengu wa roho ya kujiweka wakfu. Hiyo alama itakuwa juu yetu, watoto wetu, mali zetu, na hakutakuwa na giza litakalosogelea. Na wala usipuuzie, usipuuzie kabisa haya maombi. Ninakusihi kama Bwana wangu aishivyo, haya maombi ni ya kwako. Mtu mmoja aseme ni ya kwangu, kwa sababu unaenda kujilinda wewe na watoto wako na uzao wako na familia yako. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja kwa shukrani. Asante Mungu uliye hai kwa vile ulivyotupa neema ya kujiweka wakfu mbele ya uso wako ili tupate kubarikiwa ndani ya wiki hii. Tunakushukuru kwa vile ambavyo umetupa neema ya kujiweka wakfu mbele zako ili tupate kulindwa wiki hii. Mungu uliye hai, tunavyoelekea mwishoni mwa mwaka, umesema nami e Bwana siku ya leo hii ya kwamba tujiweke wakfu kinyume na giza lote, kinyume na matambiko yote, kinyume na makafara yote, kinyume na uchawi wote. Vyote vya giza vinavyofanyika kwa ratiba ya mwishoni mwa mwaka havitatuona sisi wala watoto wetu wala ndugu zetu wala jamaa zetu wala mali zetu wala kila tunachokimiliki hakitadhuriwa na makafara ya mwishoni mwa mwaka, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana wa kondoo. Roho Mtakatifu, asante kwa maana neema yako inafunika maisha ya mtoto wako huyu. Neema yako inafunika maisha ya rohoni ya mtoto wako huyu. Hakutakuwa na uharibifu wa namna iwayo yote katika jina la Yesu. Hakutakuwa na giza liwalo lolote ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, asante kwa maana na iwe nuru katika jina la Yesu. Wiki hii na iwe nuru katika jina la Yesu. Nuru na iangaze, giza lisipate nafasi. Natamka baraka za kufunguliwa, natamka neema izidio sana ndani ya maisha ya mtoto wako anayenisikia wakati huu. Roho Bwana, asante kwa vile ambavyo unaenda kudhihirika, unaenda kuthibitika. Mfalme wa amani, unaenda kuonekana kwa namna isiyo ya kawaida. Baba, asante kwa uwepo wako na nguvu zako. Asante kwa kibali chako Roho Bwana. Asante kwa mafuta yako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru wewe kwa vile ulivyokuwa mwema, na kushukuru wewe kwa vile ulivyokuwa mwaminifu. Tunajiweka wakfu mbele ya uso wako, tunasema asante kwa vile ambavyo unaenda kutuwekea alama katika ulimwengu wa roho, alama ya kubarikiwa na alama ya kulindwa. Mungu uliye hai, wawekee alama watoto wetu, wawekee alama wenza wetu, wekee alama vyote vinavyotuzunguka. Mungu uliye hai, tukabarikiwe na kulindwa tunapomaliza mwaka huu, e Bwana, kinyume na roho zote za uharibifu, kinyume na roho za ajali, makafara mbalimbali yanayotolewa kupitia ajali na majanga mbalimbali, tunajitenga nayo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunafuta ajali zote, tunafuta uharibifu wote, tunafuta mitego iliyotegeshwa mabarabarani kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Tunatangaza usalama wetu, sisi ni salama kwa damu ya mwana kondoo. Asante Roho Mtakatifu, nasi tunajiweka wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tutembee kwenye neema ya kufunguliwa na neema ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba, natamka milango iliyo wazi ndani ya wiki hii. Roho Bwana, tukatembee na mtoto wako atembee kwenye milango iliyofunguliwa. Roho Bwana, wiki hii iwe ni wiki ya neema kwake mtoto wako huyu. Roho Bwana, wiki hii iwe ni wiki ya kupokea ishara, miujiza na ajabu kutoka kwako Mungu uliye hai. Wiki hii mtoto wako huyu akalukeluke kama ndama wa mazizini. Wiki hii ikawe ni wiki ya neema. Wiki hii ikawe ni milango ya kifedha iliyofunguliwa ndani ya mtoto wako huyu. Amani ikamfunike, furaha ikamfunike, kibali ikamfunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema, na unaweza ukashika sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana.
Vile ambavyo utaenda kuiachilia hii sadaka inaweza ikawa ina vita kidogo, na vita hii inaweza ikawa kwenye kiwango cha sadaka unachotaka ukitoa. Unaweza ukaona kuna vita, moyo wako unatamani, unasemeshwa hiki, lakini wewe unagoma, unaona ndani yako kama kuna upinzani, ni vita hiyo. Lakini pia vita ya kutoa, unaona ndani yako uzito wa kutoa, unaona kama vile wewe ulitakiwa tu usikilize ibada, lakini haustahili kutoa sadaka. Ukiona hiyo vita, hakikisha unapigana nayo mpaka unaishinda, kwa sababu jambo lolote lililowekwa na adui mbele anaweza kuruhusu usikie, halafu akakuzuia kutoa sadaka, kwa sababu sadaka ndio yenye nguvu sana kuyatimiza mambo ya rohoni. Kwa hiyo pigana na hiyo vita, na wewe ni mshindi. Hakikisha unaachilia sadaka yako, lakini unatoa iliyo bora kama vile Roho wa Bwana anavyokusemesha ndani ya moyo wako. Lakini pia kwa wakati ulioamriwa, shetani anaweza kudanganya, toa kesho, baadaye baadaye, unajikuta umepitiliza, umeenda kutoa baadaye, afu akapitisha majanga katikati hapa. Kwa hiyo ushindi ni wa kwetu, lakini tuko vitani. Mungu akupe kushinda na Roho wa Bwana akusaidie. Basi utaachilia sadaka yako ya kujiweka wakfu kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki nawe na wakati mwema. Amen.